Amejitosa katika kazi hiyo kwa takriban miaka 15, zaidi ya mwongo mmoja amejitosa katika kilimo cha kahawa. Na katika makala yetu ya Leo Nyanjani analiangazia suala hilo, mada kuu ikiwa ni kilimo cha kahawa, akiweka kwenye mizani kilimo cha wakati huu ikilinganishwa na zama zile ambapo kahawa ilikuwa ikifahamika kwa fahari kama dhahabu nyeusi, lakini kwa sasa anasema wakulima kama yeye wamesononeka sana. Bwana Joseph Munene ni mkulima wa kahawa kutoka eneo hili la Mathira Magharibi, kaunti ya Nyeri, na anatueleza katika makala ya Leo Nyanjani kuhusu safari yake na kahawa kwa zaidi ya miaka 15. Asante sana Bwana Munene kwa muda wako kwa kujiunga nasi katika makala hii. Na Bwana Munene, safari yako na kilimo cha kahawa ilianzia vipi na lini? Kwa zaidi ya miaka 15 umejitosa katika kilimo hicho. Nini kilifanya uingilie kilimo hicho cha kahawa na safari imekuwaje?
Mimi ni mkulima wa kahawa tangu miaka kama 15 hivi, na kahawa yangu nilipewa ama niligawiwa na mzazi. Mzazi ambaye sahii hayuko, lakini mama angali yako. Sasa mama ako na kahawa yake na mimi niko na kahawa yangu. Tuko vijana watatu kwa familia. Wengine wawili hawako hapa nchini, wameondoka. Sasa mimi niko na kahawa sehemu kubwa, kwa sababu niliwahi kupata sehemu kubwa ya kahawa, na hivyo ninajifanya mkulima ama ninasema mimi ni mkulima wa kweli, kwa sababu niko na miche kama tuseme ekari 2 kwa sasa ambao ninalima kahawa.
Takriban
Katika pesa zikaanza kupungua hata kukosa. I remember in 1987, mwaka wa 1987, pesa ya kahawa tulikosa yote. Hatukupata hata peni moja. Unakumbuka ni wakati tulisikia, tulikuwa tunaambiwa Siku hiyo mimi nilikuwa naanza sasa kulima kahawa. Tukaanza kusikia sijui pesa zimepotea, sijui ile uwanja ya Moi International Sports Center Kasarani, ati pesa zimepelekwa kujenga uwanja. Sasa kulikuwa na mambo mingi sana mpaka hiyo mwaka yote tukakosa pesa. Kuna mwaka mwingine tulikosa pesa mwaka wa 2000. You can imagine, umelima kahawa, umepeleka kahawa mingi kwa factory, umelima kahawa mingi na unasikia pesa imekosa, hata peni moja upati. Sasa hata cost yako ile umetumia hupati. Sasa kukosa pesa ya mwaka mzima inakugharimu maisha yako, kwa sababu hata pengine wengine wanauza hata mifugo ili waweze kulima kahawa, and especially wakati wa mavuno inagharimu wakulima, ama sisi wakulima inawatugharimu pesa mingi sana.
Bwana Munene, kama mkulima ambaye ana tajriba ya miaka mingi sana katika kilimo hiki cha kahawa, maoni yako, suluhu ni gani? Jawabu litapatikana vipi na jawabu ni lipi hapa? Nani atakaye wanusuru wakulima wa kahawa?
Wakulima wanalilia serikali ya Kenya. Tuseme kama hapa Nyeri County, gavana wetu Nderitu Gachagua Honorable alijaribu kusaidia wakulima. Actually, in fact alijaribu. Alikuwa anapigana na hao cartels and they are very powerful and dangerous people. Lakini our governor alishindwa. Hawa watu ni very powerful, walimshinda. Sasa hao cartels walimshinda, hata kahawa ya Nyeri wakaanza kusema ati ni kahawa mbaya, isinunuliwe, imeoza. Sasa hawa wanunuzi sasa wakaondoka wakakataa kununua kahawa Nyeri. In fact hata ilikaa sana kitambo ipate bei. Hata wakulima wakaumia sana kwa sababu na nazungumza mambo ya last year but one. Kahawa ililipwa mwezi wa Oktoba. You can imagine. Na unajua msimu wa kahawa ni mwaka mzima. Sasa kama saa hii tunavuna ipelekwe soko mwezi wa Februari na mwezi wa pili na watatu. Sasa unagojea sasa pesa kutoka Juni hivi Julai, Mei, Juni, Julai. Na unajua sasa bei ya kahawa ni msimu mmoja tu kwa mwaka na inalipwa, it is an annual crop. Sasa tunataka serikali iingilie hii soko ya kahawa, mambo ya ununuzi wa kahawa. Tunataka serikali kama vile inafanyika kama Ethiopia, tunasikia kahawa inachukuliwa na serikali ikiwa bulk. Sasa hao cartels watakosa nafasi ya kuchukua kahawa ya mkulima, sababu sasa kama kahawa iko chini ya usimamizi wa serikali, hao cartels hawataweza serikali, because the government is powerful. Hata kama wao ni powerful, the government is more powerful than them. We believe so. Serikali inaweza nunua kahawa kutoka kwa mkulima, ichukue kahawa iwe mali ya serikali. Sasa ilipe mkulima, ichukue kahawa iwe mali ya serikali, kwa sababu kahawa it is ni bidhaa ambayo inauzwa nje. Hata hapa nchini, hapa Kenya, watu hawakunywi kahawa sana, kahawa inakunywa huko nje. Kwa hivyo ni kitu ambayo inaweza fanyiwa biashara na serikali iweze kuuza nchi za nje ikiwa mali ya serikali, na hata hivyo serikali itapata pesa mingi sana, pesa za kigeni.
Bwana Munene, hivi majuzi wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amefika katika eneo hili la kati na akakutana na wakulima wa kahawa hata na majani chai na wakawasilisha jumbe zao kwake. Baadaye ikasikika kwamba amebuni jopo kazi litakalochunguza matatizo ya wakulima wa kahawa kujaribu kuirekebisha sekta hiyo, na kweli jopo kazi hili la watu 19 linatarajiwa kuandaa ripoti na kumaliza kazi yake kufikia tarehe 24 mwezi huu. Ni siku tu chache ambazo zimesalia. Pengine maoni yako, unaona kama hili jopo kazi litakuja kusaidia, litaleta afueni kwa katika sekta hii ya kahawa?
Hiyo jopo kazi, kwa wakati huu mkulima wa kahawa ako na matumaini. Actually tumepata matumaini kwa sababu tunaona sasa serikali, tumelilia serikali sana, na sasa tunaona kama serikali imesikia kilio ya mkulima. Ndiposa hata serikali kupitia rais wetu akaweza kupata hiyo jopo kazi iweze sasa kuchukua maoni na kilio ya wakulima Ili impelekee na impatie suluhu. Hii jopo kazi ndio tunatarajia ipatie rais suluhu. Kwa hiyo tulikuwa mimi nilikuwa nimeenda huko Catholic Hall Karatina wakati walikuwa wamekuja, na tunawapatia shida alafu tunawapatia suluhu, na moja ni kama hiyo nimetaja ya serikali kuchukua kahawa. Sasa hiyo jopo kazi ndio itapatia rais suluhu ya hii maneno yote, na suluhu ya kwanza ni kuondolea mkulima cartels na kahawa iwe na bei. Uwe unajua nikivuna kilo 1,000 ninatarajia pesa ngapi? Kwa sababu sasa hata ukivuna kilo 1,000 hata hujui unatarajia nini, hujui, unagojea tu kusikia ile itatoka. Na hiyo ni vibaya, kwa sababu mkulima anakufa moyo. Saa ingine ile ulikuwa na pengine unatarajia ukilinganisha na mwaka iliyopita, unashtuka, unakuta imepungua kiasi ya kwamba hata huwezi kuamini.
Huwa wanasema kila wakati kwamba ni vigumu sana kutabiri pesa ambazo wakulima kahawa watalipwa. Yaani kwa vingine wanasema kahawa haina bei. Ni kweli ndivyo iko, huwezi kujipanga, huwezi kuandaa bajeti ukasema kwamba nitajitayarisha kwa njia hii ama njia ile.
Kusema kweli, kahawa haina bei, kwa sababu kama tuseme kama sasa hii society yetu inaitwa Tekango, tuko na factories 4 na hazilipwi sawa. Factory 1 inalipa tuseme 50,000, I mean 50 shillings per kilo. Factory 2 inalipa tuseme 55, Factory 3 inalipa 35, Factory 4 inalipa tuseme 40. Sasa kahawa haina bei, na hiyo ni shida moja ambayo tuko nao kama wakulima wa kahawa, na tunataka serikali iweke bei ya kahawa, kwa sababu serikali inaweza. It has happened elsewhere. Kwingineko tumesikia watu wanalipa kiasi fulani ya pesa ya bei ya kahawa iko.
Wakulima wa kahawa kama ambavyo tunasikia hasa katika maeneo yanayopakana na miji mikuu kama tuseme Kiambu, tunasikia kule hata wameng'oa mimea, wameanza kujenga majengo ili waweze kupata hela unajua kupitia kodi. Lakini hapa katika eneo hili pia kuna wale ambao wanahisi wamechoshwa na kilimo cha kahawa, wanaingilia mambo mengine, kilimo cha aina nyingine. Pengine kama wewe ambaye unatangamana na wao, ni mambo gani mengine ambayo wakulima wa kahawa wanaohisi wamedhalalishwa sana, wamechoka kabisa, ni nini kingine ambacho wanafanya cha ziada?
Kuna wale ambao wako na bahati wanafuga mifugo, wanaingia katika biashara ya ufugaji, kwa sababu hata maziwa iko na bei mzuri hata kushinda kahawa. Wale wako na bahati. Wengine ambao hawana bahati wanang'oa, wanaanza kupanda horticulture, hii bidhaa za sokoni. Wengine hata wanaanza kupanda mboga na matunda, kujaribu tu bahati, kwa sababu kahawa imekosa ladha, hata imekosa matumaini. Kwa hivyo wengi wameanza sasa kujihusisha na mambo mengine, kulima hizo bidhaa za soko. Wengine wameingilia biashara za ufugaji, na wengine wanaingilia ufugaji wa kuku. Sasa hizo ndizo alternative ama mambo ambao watu wanakimbilia.
Okay. Wewe mwenyewe Bwana Munene, katika shamba lako tuliona umeanza kupanda mmea huu, matunda yanayojulikana kama tree tomato. Umeona kwamba kuna miche kadhaa katika shamba lako la kahawa. Uliingililia kilimo hiki cha tree tomato, pengine haya matunda mekundu, ili uweze kupata hela zaidi?
Kahawa si tegemeo la kudumu. Kwa hivyo vile sasa ninasomesha na niko na mambo mingi nataka kufanya, hata mimi nimeanza kubadili kidogo kidogo. Sasa hii kwa nimelima hiyo tree tomato. Baada ya kuhudhuria maonyesho ya kilimo, unajua tunaenda maonyesho ya kilimo kuona vitu, baadhi ya vitu ambazo unaweza fanya, kwa sababu huwezi kutegemea tu na kahawa ambayo haina matumaini. Sasa niliona tree tomato inaweza fanya. Sasa nimepanda miche kama 100 na ninatarajia kuongezea. Mradi tu nisije nikajikuta taabani. Watoto wanataka school fees sina, nitaenda kuomba nani?
Imekuwa ni vigumu kukimu mahitaji ya jamii yako. Ueleza kwamba una watoto wawili kama yule ambaye nimekutana naye karo kama mimi, ako katika chuo kikuu kule Nairobi. Kumlipia karo, umesema ni kibarua kigumu sana, na haistahili kuwa hivyo, kwa sababu kama ni kilimo cha kahawa kama ilivyokuwa ikijulikana zamani, ni kitu cha fahari. Unastahili kuwa mkwasi sasa, kwa sababu nimeona shamba lako kweli ni kubwa la kahawa, lakini unasema kwamba ni mahangaiko chungu nzima. Safari yako ikoje katika mambo ya kujaribu kukimu mahitaji ya familia kupitia ile ile kahawa, na nimeona ni nyingi?
Kwa kweli mkulima kama mimi na hiyo kilo yote ambayo mimi ninalima, sistahili kuwa ninapata shida ya kusomesha watoto, kwa sababu saa hii nakwambia kusomesha mtoto imekuwa ni shida sana, kwa sababu pesa hakuna tena. Tena sasa ukipata pesa kama hiyo ingine tulipata last year, mwaka wa jana tuseme tulipata mwezi wa 9, sio ilimalizika kwa sababu hata haikuwa mingi. Sasa kutoka saa hiyo mpaka wa sasa ninafanya nini? Ninakula nini? Na ninasomesha watoto wako mtoto wangu wanasoma, mmoja ako Technical University, na inanibidi sasa nitafute pesa na njia ingine. You cannot imagine mkulima kama mimi ninatafuta pesa kwengineko. Ninajaribu hata kuuza mavitu zangu ili nisomeshe mtoto.
Na uko na kahawa nyingi,
Na niko na kahawa mingi na kilo niko na mingi. Eh? Kama mwaka huu ninaweza nilikuwa na kama 5,000.
Kilo 5,000.
Kilo 5,000.
Ni mingi.
Hiyo ni mingi. Nakwambia hiyo kama sasa tuseme kilo 5,000 ulipwe na 100. Hiyo si itaniwezesha kusomesha watoto wangu bila shida. Lakini sasa hata sijui ninatarajia nini. Tena hiyo muda ambayo inachukua kabla ya pesa nipate pesa. Sasa hiyo ndio shida ambao sisi hasa wakulima tunapitia. Wengine hata wanalala njaa, hata wengine ni wakulima wa kahawa na wanalala njaa. Wengine hata unaona hata mkulima ni amelima kahawa mingi ama kahawa kiasi, na hata kujificha inakuwa ni shida.
Na mtazamaji, huyo amekuwa ni Bwana Joseph Munene, mkulima shupavu wa kahawa mwenye tajriba ya miaka mingi, miaka 15 katika kilimo cha kahawa, akiweka kwenye mizani suala hili, mada hii ya kilimo cha kahawa na ni vipi itaweza kurejeshwa katika hatima yake ya zamani. Lakini cha mno kulingana na Bwana Munene ni kuwa serikali inastahili kuingilia kati na kumiliki kahawa, iwe ni kwamba serikali yenyewe, serikali kuu ndio itaweza kuingilia kati na kuwanusuru kutoka hawa wanaowanyanyasa wakulima wa kawaida, yani kwa Kiingereza wanaojulikana kama middlemen na cartels, kwamba hilo tatizo litakoma tu iwapo serikali itaweza kuingilia kati na kumiliki. Vilevile ana imani kwamba jopo kazi hili lililobuniwa la kuweza kuchunguza sekta ya kahawa litakapoandaa ripoti, bila shaka litakuwa na majibu kuhusu maswali yanayoulizwa na wakulima wa kahawa pamoja na washikadau wote wanaohusika kwenye sekta hii. Vipi kutakuwa na marekebisho katika sekta ya kahawa? Asante sana Bwana Munene kwa muda wako katika makala ya Leo Nyanjani.
Asante, nimeshukuru.